Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 3 kutoka barabara kuu iendayo nchini Zambia. Ni shule yenye mandhari nzuri na mazingira bora ya kujisomea na kujifunzia, inayotoa malezi katika maadili ya Kikristo. Ni shule ya kidato cha kwanza hadi cha nne yenye mchepuo wa sayansi na biashara. Ina nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili, cha tatu na cha nne. Kwa usajili wa masomo ya kidato cha kwanza kwa mwaka 2022 na masomo ya preform 1, usajili wake utakuwa Oktoba 22 mwaka 2021 na masomo yataanza Oktoba 11 mwaka 2021. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Secondary School, Mama Nuru, mtaa wa Mbembela, Mbalizi, Friendship Stationery Kabwe, duka la Lightness Ndelwa Mwanjelwa, Radio Abud Morogoro na KKKT Mwenge jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba 0767 1188 22 au 0768 33 16 85 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com.
Jeshi la polisi mkoani Mbeya limefanikiwa kuwakamata watu wawili wanaojihusisha na tuhuma za usafirishaji wa watoto wadogo na kwenda kuwauza, kitu ambacho kinaanza kutuletea taharuki katika mkoa wetu. Ni kwamba mnamo tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2021 majira ya saa 2 asubuhi katika kijiji cha Maango kilichoko wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya, tulifanikiwa kumkamata Daniel Julius mwenye miaka 21 mkazi wa Nsonga pamoja na Kamungu Julius mkazi wa Rwimba kwa kosa la kuwatumikisha watoto wadogo kwenye kazi mbalimbali. Ni kwamba watuhumiwa hao waliwachukua watoto walio katika mazingira magumu na wengine kuwatorosha kutoka kwa wazazi wao na kwenda kuwauza kwa wafugaji kwa shilingi 25,000 mpaka shilingi 30,000 kwa mtoto mmoja aliyefanya kazi za kuchunga mifugo. Baada ya kupata taarifa hizo, polisi walikwenda kwenye kufuatilia kwenye maeneo hayo, tukafanikiwa kupata jumla ya watoto 11 wenye umri kati ya miaka 10 mpaka 14, na zinaandaliwa hatua kwa ajili ya kumfikisha mtuhumiwa mahakamani. Ndugu zangu, nataka niseme tu kwamba ni kosa baya sana kuiba watoto wenye umri kama huu kwa familia zao bila wazazi wao kuwa na taarifa. Sasa swala la kuwachukua na kwenda kuwatumikisha kazi, wengine wazazi wanakaa wanaweka na matanga nyumbani kwamba mtoto wangu alishapotea, alishakufa. Kwa hiyo sione tu wamepatikana, lakini kuna familia ambazo tayari zilishafanya matanga kwamba mtoto wetu alishakufa siku nyingi. Lakini katika mazingira mengine pia watoto wametokea hapa hapa Mbeya na kuwapeleka kule walikokuwa wanawapeleka, walikuwa wanachunga ng'ombe sehemu za Mbarali kwa wafugaji. Kwa hiyo ni wizi unaotokea mumu kwa mumu. Lakini ni wizi mubaya kwa sababu sasa mtu na familia yake anakuta watoto nyumbani hawaonekani, walikoenda hajui. Kwa hiyo sasa yule anakuja anawaiba, anawalagai, wakati mwingine wanawadanganya, wakishindwa wanawapakia kwenye kibodaboda, wanawapeleka na pikipiki, wanaenda kuwauzia wale wenzetu wafugaji kule. Ni waombe wafugaji wasiendelee kupokea watoto wa namna hiyo, ni hatari na pia inahatarisha, inaweza ikaleta taharuki kwenye jamii.
Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0684